Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi, maisha ambayo sisi tunayoishi. Tusitoke kwenye mustakabali mzima wa maisha ambayo tunayoishi, na mapenzi kwa wale ambao wapo ndani ya nyoyo zetu na tunawapenda kwa kuwaheshimu, kuwajali, kuwathamini na kuwahendo. Leo tupo na shekhe hapa, tunataka tuzungumze ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu ambaye anapindulia vipi saumu yake na funga yake inakuwa imekufa kabisa, kwa sababu kuna masharti na ya funga na vile vile mwenendo mzima wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu watu wengine sisi tunachukua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao binafsi ni mwepesi sana. Ni mimi mtangazaji wako Kaborinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa pia na enjoy sana. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Shehe, tunaelekea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tunahitaji kujua kwamba ukifanya hivi funga haipo, na ikiwa hivi funga ipo, na vivyo ujitambulishe wewe ni nani vile vile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehema kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu mtangazaji, kwa jina mimi naitwa Ibn Abbas Isa Hussein, ni mkazi rasmi wa maeneo haya na ni imamu msaidizi katika kituo hiki ambacho unachokiona hapa mbele yako. Alhamdulillah, umetuijia ghafla katika kituo chetu, ni neema. Na swali la kwanza kabisa ningeanza kuingia kwenye mada yako, lakini tukiacha hapo kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una maandalizi mengi, tutasema kidogo sana, lakini katika hayo maandalizi mengi na inatakiwa ili kuona funga yako imekuwa sahihi, pia nayo ni mengi. Unaona? Na maswali mengi huwa yanakuja katika mambo ya vibatulishi vya funga. Ama kwa upande wa wale ambao kwamba wenye kufunga, na kwa kuwa dini yetu ni nyepesi imewaruhusu watu kula hata mchana wa Ramadhani kwa nyudhuru mbalimbali.
sana,
Sasa wale ambao kwamba waliopewa hiyo ruhusa ya kufungulia na wakawa ni wenye kulipa baada ya Ramadhani kwisha, wapo katika sempuli mbili. Kigawanyo cha kwanza, wapo ambao kwamba watakaokula mchana wa Ramadhani na wakaja kulipa tu funga yenyewe. Na kigawanyo cha pili, wapo ambao kwamba watapewa ruhusa hiyo hiyo ya kula mchana wa Ramadhani, lakini wakaja kufunga na kitu kinachoitwa fidia. Ni hivyo kwanza.
Kuja sasa hapo kwenye fidia. Hebu tuchanganurie fidia ya kufunga. Unatakiwa ukishapewa ruksa ya kula, lakini kuna fidia yake. Ni ipi fidia yenyewe inayokuwa?
Labda kabla sijaanza kwenye fidia, tuje kwa wale ambao kwamba walioruhusika kula mchana wa Ramadhani na kuja kulipa funga yenyewe pasipo fidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale ambao waliopewa ruhusa hiyo ya kula, ikiwa ni msafiri, ikiwa ni mgonjwa, fa'iddatu min ayamin ukhar. Hawa yani mgonjwa amekuwa ni mgonjwa hajiwezi katika ugonjwa wake kuvumilia na funga, sheria ya Kiislamu imemruhusu kula. Lakini pia yule msafiri aliosafiri masafa marefu, watu wa fiqh wanaita marhalatain, yani kwa maana unaweza ukasafiri na ukalala malalo mawili ili ufike katika safari yako, lakini hii ni safari kwa vipando vile vizito kama vile baiskeli, punda na nini kama hivyo. Huwezi kufika kwenye safari yako ila ulale njiani ndio ufike. Wewe umeruhusiwa kuwa ni mtu wa kula. Naam, watu hawa wanaruhusika kula katika mchana wa Ramadhani. Lakini kwa huyu msafiri, Mwenyezi Mungu akasema ikiwa mtafunga ni kheri kwenu nyinyi. Kwa hiyo atachagua afungulie ama aweze kufunga ikawa ni kheri kwake yeye.
Ulichoambiwa ni kitu kimoja, kwamba unachotakiwa wewe ni kufunga kuwa na kheri nyingi unaposafiri. Na vile vile sio kusafiri kutoka na hapa kwenda Morogoro. Nisikilize hapo. Sio kusafiri kutoka hapa kwenda Morogoro, ni kusafiri kulala milalo miwili. Ina maana unalala uko kwenye safari, unalala ukiwa kwenye safari, ndo unafika siku yake, si ndivyo Imam?
Naam.
Sasa isiwe hivyo ndo ukazani eti unatoka hapo unakwenda Morogoro ndo ukasema nafungulia kwa sababu unakwenda Morogoro. Hiyo haipo. Au unasemaje?
Naam. Na kwa huyu mgonjwa pia wako sampuli mbili.
Kuna mgonjwa ambaye kwamba anaumwa na ugonjwa wake unatarajiwa kuponwa. Mimi nimeshikika leo, lakini nikipata dawa naweza nikapona. Huyu akimaliza yani Ramadhani kisha atakuja kulipa kwa maana ya kufunga tu pasina hiyo fidia. Lakini mgonjwa huyo huyo mgonjwa hatarajiwi kabisa kupona, hii ndo hali yake vile ilivyo. Kama hajala huyu mtu ni mtihani, ataendelea kula, lakini kulipa kwake hizo funga kuna kitu kinaitwa kibaba. Yani ufungaji wake ni utoaji wa kibaba.
Twende kwenye kibaba hapo, ndo tulie, tulia. Imamu atupe kibaba, tulia hapo.
Ama kibaba kiwango, labda tukienda kwenye kibaba, kibaba ni kiwango kipi? Kwa ufupi tu, hii mikono nilivyoifanya hivi, ukijaza mchele kwenye mkono kama hivi, hiki ni kibaba. Lakini ukizidisha itakuwa kheri zaidi. Utatoa kwa idadi ya siku ambazo kwamba umekula mchana wa Ramadhani, wewe mwenye kudumu na ugonjwa wako. Na hiyo inakwenda mpaka hata kwa mzee kikongwe yule ambaye kwamba ameshindwa kufunga kwa uzee wake.
Mimi nimemuelewa imamu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa hili. Ninachotaka kusema kwamba imamu, kuna chochote ambacho unaweza kuongezea hapo?
Chochote ni kusema tu mwezi wa Shaaban alhamdulillah umekuja, ni kama mwezi wa mazoezi kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama wale ambao kwamba tumeuchukulia mwezi wa Ramadhani mwezi wa mazoezi kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi fabiha wa ni'ma, na tukao tumefuzu. Wabillahi tawfik, Allah tuwafikishe na tufikishe hiyo Ramadhani ili tuweze kuidiriki vyema.
Inshallah.
Amin.
Asante sana.
Shukran lak.
Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha. Maisha yanayoambatana na mapendo, mapenzi ambayo yanatoka ndani ya moyo kumpa mtu mwingine. Nilikwambia kwamba watu wengi wanaonyesha mapenzi yao kwa watu wao ambao wanaona hawa ni watu sahihi. Leo imamu ametuambia kitu kimoja ambacho tuliza akili, alafu kifuatilie vizuri. Tunachokuomba kwa wewe kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare ili mradi faida kubwa ipatikane zaidi hiyo. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe pia huwa naridhika sana.